Yesu anasema mna heri ninyi ambao mnaniamini hata kama mjaniona. Mna heri. Na ni kweli kwa Mungu wa Lusia tuna heri. Tumemwamini huyu Mungu akiwa ndani ya Lusia, tumeona faida. Mungu wa Lusia nini? Mungu wa Lusia anakuambia ni hapana, hapana. Kitu alichokifanya Mungu wa Lusia. Hivi unaweza ukasimulia wewe ukamaliza? Hivi unaweza ukasimulia tu kusema Mungu wa Lusia si yuko hivi na hivi, unaweza ukamsimulia wewe? Jinsi ukuu na matendo yake ya ajabu unaweza ukasimulia wewe? Sifa ni za Mungu wa Lusia. Amefanya kitu cha ajabu sana Mungu wa Lusia.
Amina.
Imani aliyoiweka ndani ya mioyo yetu inatikisa. Inatikisa.
Amen.
Ameanza na Lusia. Ndio maana watu wanapata shida sana. Imekuweje? Imekuweje? Sawa, hangaikeni. Hata Yesu alimhangaikia. Walimwendea Mafarisayo na Masadukayo wanamuuliza, utatuhangaisha wewe mpaka lini? Tuambie kama wewe ndio Kristo. Tuambie. Hata leo bado wanahangaika. Imekuweje? Huyu Mungu aliye ndani ya Lusia imekuweje? Mbona tumisukule twetu tulizokuwa tumetuweka tangu miaka na miaka tumetolewa?
Amina.
Imekuweje? Imekuweje? Imekuweje?
Amen.
Tulioweka wengine ni ndege zetu usiku tunakanyaga, wanatupeleka Mbeya, Sumbawanga. Lakini kwa tangu walivyompata huyu Mungu wa Lusia hawashikiki.
Amen.
Imekuweje? Huwezi kumchunguza Mungu wa Lusia. Huwezi hata kidogo. Hata ukiwaendea wanasayansi hapo wenye darubini za pale hospitalini zile kubwa zile, hawachunguzi, yani Mungu wa Lusia hachunguziki. Wanapima kila vipimo, lakini nakwambia Mungu wa Lusia hachunguziki.
Amina.
Watu walijitahidi. Hivi ulijaribu kuacha pombe mara ngapi? Mara nyingi tu. Mimi wangu naye ni mara nyingi. Alitamani kuacha pombe, alitamani, alitamani. Na tulijaribu kila njia na njia na njia, ilishindikana. Tulipima kila vipimo vya kibinadamu. Hadi udongo wa fuko unafikiri mchezo. Anywe mtu aache pombe. Haya, alipomwamini Mungu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia, akapuliza pombe yote. Sasa aliyemweka kimsukule Mulungu, unafikiri anajisikiaje huko?
Amen.
Anajisikia vibaya. Tangu mwaka 2005 ndipo alipoanza kunywa pombe. Mpaka 2019. Miaka mingapi hiyo mtu huyu amefaidi? Ashukuriwe Mungu wa Lusia.
Amen.
Hata kama wanatutukana, wanatutukana mwenye uhalali.
Amen. Amina.
Wanatutukana mwenye uhalali. Tumesukule tumekimbia.
Amina.
Tulikuwa tungapi? Tumesukule twingi. Ukitaka kesho utakuja ushangae tulivyojaa humu ndani. Hey.
Amen.
Kila mtu alikuwa kamsukule kwa. Kwenye misimu yao kamsukule.
Amen.
Kwa mume wake kamsukule. Kwa familia yake kamsukule.
Amen.
Tulikuwa wengi.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri habari njema waliofungwa, walio magerezani, walio mateka, wote hao inatakiwa wafunguliwe. Sasa huyo Kristo si ndio yuko ndani ya Lucia? Na Roho yule si yuko ndani ya Lucia? Wote waliokusudiwa kuokolewa na Mungu wa Lucia, saa ya Mungu wa Lucia ikifika, haitajali magereza, haitajali miamba, haitajali milima, haitajali bahari, yenyewe itapita tu. Mungu wa Lucia anaweza. Mungu wa Lucia anaweza. Mungu wa Lucia anaweza. Tumemwona Mungu wa Lucia, yeye ni mweza. Tumemwona Mungu wa Lucia, yeye ni mweza. Tumemwona huyu Mungu wa Lucia, yeye ana nguvu. Tumemwona Mungu wa Lucia akiwa juu sana kuliko falme zote. Tumemwona huyu Mungu halinganishwi, hafananishwi, yuko juu sana kuliko falme zote. Ametuhakikishia na kwenye tenzi yake. Ukisoma ile tenzi ya 91 ni tenzi ambayo ni Mungu wa Lucia mwenyewe.
Amen.
Wangapi wameishika? Utasoma kwa muda wako nyumbani, lakini nitasoma ile ya 6. Nasema, mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote, sura ya Yesu umbwa kwangu, unijaze roho nayo nguvu. Huyu ndiye Mungu wa Lucia. Sura ya Mungu wa Lucia ijazwe ndani yetu, na imeshaanza, tumeiona. Manake tunakuja hapa ni kwa sababu sura ya Mungu wa Lucia haitutoki. Hata tukiwa kazini huko tunawaza ibada imefika ya kwa Mungu wa Lucia, tukimbia. Manake tayari kukiwa na kitu ndani, nakwambia hatari. Hata ukisoma Yeremia anasema hivi, nikisema niache kumsema huyu Mungu, mifupa yangu ni kama inawaka moto. Sasa Yeremia si ni mimi na wewe?
Amen.
Kwa sababu Yeremia alitendewa, hata sisi leo tumetendewa. Kwa nini tusimseme huyu Mungu aliyetutendea? Lazima tumseme.
Amina.
Kwa sababu wazazi wetu walishindwa, ndugu zetu walishindwa, mahospitali yalishindwa, waganga walishindwa. Lakini Mungu alisema ametuweza.
Amen.
Ametuweza Bwana.